Nawasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndugu zangu wa Kristo, ni siku nyingine tena, siku ya kwanza ya juma, siku takatifu, siku ya kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya kutibu roho zetu majeraha mbalimbali ambayo tumekutana nayo huko duniani, siku ya kupokea faraja, ni siku ambayo tunakwenda kuonesha ushirika wetu mbele ya Kristo, maana amesema mahali fulani ni vema ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Siku hii ni siku takatifu kabisa. Siku hii ndiyo siku Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka. Ni siku ya ushindi dhidi ya dhambi, na sisi tuliofungwa nira pamoja naye tuna hakika kwamba pamoja na mateso mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapitia katika ulimwengu huu, tumefuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo, nasi tutashinda kama yeye alivyoshinda. Wakati tunapokwenda kujiandaa katika ibada takatifu, tuna haja ya kutafakari mawili matatu katika Injili, katika kitabu cha Ayubu. Neno la Mungu linatuambia yale ambayo tunapaswa kuyaishi na kuyazingatia ili kusudi tusiwe na kiburi, ili kusudi tusijivune, ili kusudi tusijione kama hapa tunakwenda kuishi milele. Sura ile ya 14 aya ya kwanza na ya pili kitabu cha Ayubu kinasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini tutakwenda kulinganisha na kitabu kingine cha Mhubiri sura ya pili, kitabu cha Mhubiri sura ya pili ambacho kinasema, ukisoma mstari ule wa 22 mpaka 24, neno la Mungu linasema, kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha, hayo moyoni ni ubatili. Mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo naliyaona ya kwamba kutoka mkononi mwa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunasikia watu wakubwa kabisa katika kanisa la Mungu hapo zamani. So kanisa la Mungu tunaambiwa lilianza tangu siku zile Musa alivyowavusha wana wa Israeli pale jangwani, wakafanyika kuwa kanisa jangwani. Watu wakubwa katika imani wanaongea mambo mazito kabisa ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuyaona. Tuambia maisha yetu ni mafupi sana. Ayubu anasema maisha yetu ni mafupi sana. Ni kweli maisha yetu ni mafupi hapa duniani. Lakini Sulemani anahoji katika kazi zetu sisi, anaona ni ubatili, ni ubatili, ni ubatili mtupu. Kwa sababu gani anaona ni ubatili? Ni kwa sababu maisha yetu ni mafupi sana. Katika maisha haya tunayoishi hapa chini ya jua ni maisha ambayo hakika ni mafupi, na mimi nimeshuhudia ni mafupi. Naweza nikawa na ushahidi angalau mawili matatu, nikakumbuka, nikaona hakika maisha ni mafupi. Yapo mambo mawili matatu ambayo tunaweza tukajifunza na sisi tukakumbuka kila mmoja kwa jinsi yake. Nayaona maisha ni mafupi kama anavyosema mtumishi Ayubu. Naziona kazi za mwanadamu ni ubatili mtupu kama anavyosema Sulemani, kwa sababu ni kweli maisha ni mafupi. Sulemani anazitazama kazi zote, anayatazama yale yote ambayo mwanadamu anayakimbilia, anayatazama yale yote ambayo mwanadamu anayatamani, anasema ni ubatili. Kwa nini anasema ni ubatili? Kwa sababu maisha ni mafupi sana. Nilipokuwa nikitazama kwa nini anasema maisha ni mafupi, binafsi yangu nimejikuta nikitambulishwa tena watu niliowafahamu, tumecheza pamoja, tumekimbia huko mikahawani pamoja, tumekwenda kuwinda huko msituni pamoja, tumecheza mpira huko shuleni pamoja, mtaani tumecheza mpira pamoja, na shughuli nyingine mbalimbali tumefanya pamoja.
Tukiwa na nguvu tunaweza kwenda mwendo mrefu. Shuleni wakianzisha mashindano tuko pamoja, tunakimbia mita 200, mita 300 pasipo shida yoyote. Siku moja nikiwa mahali kwenye shughuli fulani, mama mmoja akawa akisema sema pale, mtu mmoja akaniambia, unamkumbuka mwalimu fulani? Akamtaja mwalimu. Nikamwambia hapana. Kwani yuko hapa? Akasema ndio huyo anayeongea. Sio yule kabisa niliyewahi kumfahamu. Ni mtu mwingine ashakongoroka kabisa. Ni juzi juzi tu hapa nilikuwa nauona ukali wake na sura yake nzuri, lakini sio yule ambaye nilimjua siku zile. Lakini siku nyingine nikajikuta pia natambulishwa watu niliowafahamu, watu niliocheza nao, watu ambao ni juzi juzi tu hapa tulikuwa tunakimbizana huko. Naambiwa eti huyo ni yule fulani, lakini sikumjua. Nimekaa muda mrefu tuko pale kwenye shughuli, sikumfahamu ni nani. Baadaye niliamua kuuliza, lakini kaambiwa huyo ni fulani. Sikumjua kabisa, lakini juzi juzi tu hapa tumeishi miaka mingi. Hakuna mahali pa kufahamiana vizuri kama shule ya msingi. So shule ya msingi pale kuna miaka 7 mnacheza pamoja, mnatumwa pamoja huko mashambani kwa kule vijijini. Shule za vijijini nyingi, nyingi zina mashamba. Tunakuwa huko mashambani pamoja, huko viwanjani tunakuwa pamoja, kwenye bustani tunakuwa pamoja. Manake tumefahamiana vizuri, lakini leo tunalazimika kutambulishana. Siku moja niko kijijini pale, nikamkuta jamaa mmoja anapita, anatembea upande upande. Jamaa aliyekuwa nimesimama naye akaniambia, unamuona rafiki yako huyo anatembea upande upande? Yaani maana yake siku ni chache za kuishi hapa, sio yule tena ambaye tulicheza wote. Nikaamua niweze kusema naye. Wakati nakuja kusema naye hata meno hana, lakini ni juzi juzi hapo tulikuwa tunacheza wote, tunakimbia wote, tunacheza mpira wote huko, lakini anatembea upande upande, mimi mwenyewe natembea upande upande, wakati ni juzi juzi tu hapa, wala sio siku nyingi. Nikijaribu kurudisha kumbukumbu nyuma, nakuta ni juzi juzi tu hapa. Nakuja kugundua kumbe maisha ni mafupi, maisha sio marefu. Hivi leo mimi na wewe tuko hapa, tukiachana baada ya muda mfupi, siku tukija kukutana tunaanza kutambulishana upya. Hivi tulionana wapi? Wakati tumesali pamoja miaka zaidi ya 10 hapa. Hii ni kuonyesha kwamba maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi na kazi za mwanadamu ni ubatili. Mimi hapa nilipo nina miaka 53 sasa. Lakini nikitazama katika miaka hii 53 nilichokipata katika kutafuta kwangu sikioni, isipokuwa mahali pa kulaza kichwa changu peke yake ndio kitu ambacho naweza kusema kwa miaka yote hii 50. Sasa najiuliza, ikiwa kwa miaka hii zaidi ya 50 katika kutafuta kwangu kote nilichopata ni hiki tu, je, uzima wa milele kazi yake ikoje? Maana miaka zaidi ya 50 sasa, 53, maana nakwenda sasa kwenye miaka 60 sasa. Lakini ili kusudi uweze kujua kwamba maisha ni mafupi, miaka 60 ni mifupi, miaka 50 ni mifupi, angalia na ulichofanya kina ukubwa gani, kina wingi gani, kina thamani gani, kimezuia nini? Unakuja kugundua ni ubatili, kwa sababu ile sura nzuri iliyokuwepo nayo wakati ule sio yenyewe tena, meno hakuna tena, sura iliyonyooka hakuna tena, ni makunyanzi matupu usoni, watu hatujuani tena, watu tuliokuwa marafiki tunapendana, tunalindana. Lakini sasa hivi siku zimekwisha. Hebu angalia siku ulizoishi na kile ulichokifanya. Maisha yetu ni mafupi.
Ikiwa kama sijaweza kuwa na vitu vya maana hapa duniani, manake ni kazana, kwa sababu maisha ni mafupi. Kumbe Mungu ametupatia maisha ya mafupi ili tutafute maisha marefu. Maana ametuambia kuna maisha marefu, hayo ndiyo maisha ya kutafuta. Haya hapa ni mafupi, hata ungepata vingi namna gani, maisha hapa ni mafupi. Maisha ni mafupi. Inawezekana katika miaka hii michache Mungu aliyokupatia kuishi umekusanya vingi, lakini anakuambia hakikisha maisha hapa ni mafupi, utaviacha vyote. Lakini uzuri wa Mungu, uzuri wa Baba yetu wa mbinguni, ametujulisha akatuambia kuna maisha marefu, yatafuteni hayo. Na ndio maana mahali fulani akasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtapewa kwa ziada. Maana yake mambo ya dunia hii ni mambo ya ziada. Kwa nini tutafute kwanza ufalme wake na haki yake? Maana yake maisha kule ni marefu. Maisha kule ni marefu. Maisha kule hayana ukomo. Maisha kule hayana mwisho. Anasema yatafuteni hayo ndugu zangu. Anawahusia watoto wake. Ananihusia mimi mwanae, ananihusia mimi mtumishi wake, anakuhusia wewe uliye mtakatifu wake. Anasema tafuteni maisha. Tafuteni maisha kwa sababu haya ni mafupi. Hebu angalia, juzi juzi tu tulikuwa tunacheza mpira wote. Leo tunatembea upande upande. Sitaki hata mpira unisogelee. Juzi juzi tu hapa. Juzi juzi tu hapa. Juzi juzi tu hapa nakimbia mita 400. Wala sina shida yoyote. Lakini angalia leo siwezi kukimbia hata mita 50. Siwezi kukimbia hata mita 20. Siwezi kukimbia hata mita 10. Maisha ni mafupi. Mungu anasema tafuteni maisha marefu. Hayo maisha marefu ukiyapata utakwenda kufurahi kwa sababu uko hakuna ukomo. Sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo, tuangalie hili. Angalia wale uliokuwa unawaona wa maana. Angalia leo wamekwisha zeeka, hawana meno tena. Angalia wana makunyanzi, angalia manywele meupe. Wanangojea kuondoka kwenda kwenye maisha marefu, halafu hawakufanya chochote. Ndio maana tunaonyana mara kwa mara sisi kama Wakristo, siku zetu ni chache, hatujapewa japo miaka 150 hapa. Maanake tungeweza kujiuliza katika hii miaka 150 ambayo Bwana amenipa, nitalala porini? Nitalala kwa kuombaomba? Niishi kwa tabu? Lakini angalia maisha ni mafupi sasa. Ni miaka 50 tu sasa natembea upande upande. Je, nikifika 60 nitatembea tembeaje? Pengine inawezekana nisitembee kabisa. Unajuaje miaka hiyo ikifika? Najuaje kama nitafikisha hiyo? Nikijaribu kuongea na baadhi ya watu wale ambao tuliishi tukacheza pamoja tukakuwa pamoja, zaidi ya nusu hawapo tena chini ya jua. Achilia mbali wale ambao nimepata kukutana nao na kutambulishwa, lakini miongoni mwetu wale ambao tulikuwa tukifurahi pamoja na kushangilia, zaidi ya nusu hawapo tena chini ya jua. Ni kuonyesha kwamba maisha ni mafupi. Ndugu zangu wa Kristo, maisha ni mafupi. Bwana apewe sifa. Somo hili litaendelea wiki ijayo. Niwaombe tuweze kuwahi ili kusudi tupate kujifunza kuhusu maisha, na sisi tukipata kujua kwamba maisha ni mafupi, Mungu anatutaka tukatafute maisha marefu. Maisha haya tutakwenda kuyafurahia. Maisha hayo hayana ukomo. Bwana asifiwe. Mungu abariki neno lake.